Wingu jeusi likatua leo asubuhi mtaa wa Tassia. Simanzi bin majonzi baada ya jumba kuporomoka na kusababisha vifo vya watu watatu huku wengine wakijeruhiwa. Basi hapa shughuli za kawaida zikasitishwa na shughuli ya uokoaji kuanza, huku baadhi ya wapangaji hapa wakisema kuwa kulikuwa na dalili la tukio hili, kwani kwa siku tatu kabla milango ya nyumba hizo ilianza kupata tatizo ya kufungika. Francis na Beninda ni kati ya waathiriwa ambao familia yao bado wamezikwa ndani ya jumba hilo, huku Francis akieleza kuwa watoto wake wawili walikuwa wanacheza michezo ya kompyuta katika jumba moja la kibiashara kwenye jengo hilo kabla ya mkasa huo kutokea, na hadi kufikia sasa hajui waliko.
Tukaanza kumtafuta kwa simu, na ni mteja tu mpaka saa hii ni mteja.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali walizuru eneo la mkasa ikiwemo mbunge wa Embakasi Babu Owino na kuhakikishia wakazi kuwa watafanya wawezavyo kuona kuwa shughuli hiyo imekamilika na maisha kuokolewa.
Kulikuwa na watu vyumba 46 binadamu walikuwa wanakaa ndani. Hatuwezi kujua ni watu wangapi ambao wako hapo ndani.
Changamoto kuu iliyotokeza katika shughuli ya uokoaji ni maji na matope kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Shirika la Msalaba Mwekundu liliweka kituo cha muda hapo ili kuwapa familia za waathiriwa ushauri na kuwasaidia kuwapata jamaa zao. Georgina Magondu, K24 Wikendi.